Kipindi cha kwanza on target hata moja hatujapiga. Mchezaji unaona anatembea hata mazoezini hafanyi hivi. Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja mechi hawakuitaka. Ila wameleta timu kwa ajili ya kuwaridhisha watu fulani. Sasa hii sio sawa. Timu kubwa barani Afrika. Tumeleta waamuzi kutoka nje ya taifa letu. Leo tunacheza mpira kama huu. Hii maana yake kuidhalilisha klabu ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja viongozi wetu wa klabu ya Simba kwenye hili wanatakiwa kesho wajitathmini, watuzungumze. Maana leo wametoka mapema. Washajua nini kimetokea, wanachama na mashabiki wakitoka wakituona lolote linaweza kutokea. Sisi hatuko hivyo. Sisi ni watu wa mpira, walituambia saa 6 mchana na mashabiki umeona wamejitokeza. Pamoja saa 6 kila watu tumekuja. Wao wenye mechi yao wameshindwa kujaza uwanja. Hii inamaanisha nini? Maana tunaipenda timu yetu. Tulikuwa tunahitaji ubingwa. Leo tunakubali kukabidhi ubingwa. Kwa nini tulicheza ligi? Tungeacha tu. Kama tulitaka hivyo wao wachukue ubingwa mara 4 tungeacha. Tunakuja kucheza mechi kombe uwanjani, tunacheza mechi hivi. Kweli? Tungecheza hivi kimataifa tungekuwa hapa tulipo. Tungekuwa kwenye top 5. Hii ni aibu. Kwa hiyo viongozi naona wanaelekea sasa kutaka kuwavunjisha nguvu matajiri wetu ambao wanaweka hela Simba. Mtu anaweka hela yake Simba kwa gharama kubwa. Leo timu inacheza mpira kama huu, kesho atamsajili tena mchezaji. Kesho ataweka hela yake. Kuna watu naamini wanahitaji Mohamed Dewji atoke na kina Jairuti waliokuwepo nao watoke. Tunawaomba wakishajijua mapema wapo kwa ajili ya kutoa zawadi, basi waiache Simba mapema wakae kushoto. Wapo watu wengine watakuja wataiongoza Simba. Sio hivi. Sasa watu wa maandamano, lakini kwa mfumo huu wanaifanya Simba itoke kwenye njia.
Nahisi mlikuwa wapi mbele ya Young Africans?
Leo wamekuja wachezaji kutoa zawadi, hawajacheza mpira. Timu imefungwa lakini bado wanatembea. Yaani wameamua tutuje ili mradi uwanjani tufungwe basi.
Kila idara.
Tumecheza mpira gani? Asilimia kubwa sisi tumekuja kurelax. Sasa hili kuna maana gani? Kama walikuwa kugomea basi tungegomea mpaka mwisho wa mashindano. Lakini kama tumeamua kugomea alafu baadaye tunakubali kwa sababu kuna ambushi imetoka sehemu kuja kutoa zawadi. Bora wangetuambia mapema tutaleta timu mapema na sisi tujiandae. Tumeshindwa kujiandaa kutokana tunajua timu haiji uwanjani. Lakini mwisho wa siku tunaona timu inakuja uwanjani, maana tunaamini viongozi washajipanga kila idara. Sisi hatukufanya shughuli zetu. Kwa hiyo mpaka hapa maana viongozi wametukosea sana kwenye hili.
Nandi, moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanazungumza watu ni kuelekea kwenye mchezo huu, na hasa ni quality ya wachezaji. Kila mtu alikuwa anavutia quality ya mchezaji wake ambayo yuko nayo. Pengine hii leo unakiri kwamba Young Africans wana wachezaji wenye quality zaidi ya Simba Sports?
Hicho kitu nakemea mpaka kesho. Siwezi kusema kwamba wana quality kuliko wachezaji wetu, kwa sababu mechi asilimia kubwa kama tungeamua kucheza tulikuwa tunashinda toka kipindi cha kwanza. Wenyewe uliona kipindi cha pili tuliwasukuma kidogo wakarudi kwenye zoni yao, walikuwa hawafiki kwetu. Maana inaonekana kwamba Simba ilikuwa inaogopa, ndio maana hata wao walivyoingia hawakuingia vyumbani moja kwa moja kaenda kukagua uwanja kati jana mpaka usiku. Wamo wanakesha. Lakini leo wameenda kuhakiki kukagua uwanja, walijua kwamba Simba watafanya vile walivyofanya wao. Sisi hatukufanya chochote. Tumeamini viongozi wetu wamejipanga, wameleta timu uwanjani, tunapata matokeo, lakini wameleta hapa, wamekuja kutoa zawadi. Hii ni aibu. Tunafungwa mara ya 5 na timu hii underground. Hii ni aibu kubwa. Kwa hiyo viongozi wetu wajitathmini kwenye hili. Tulizungumza kabla kuelekea mchezo huu, kama ikiwezekana wasilete timu tu, lakini mwisho wa siku wameona kwa tupeleke timu. Tunajua timu itakuja kupambana uwanjani, hawa wachezaji wanatembea. Hii lengo lao nini? Kumuona Fadlu Davids sio kocha. Hii ndio sababu zinafanya makocha waondoke, kwa sababu mwisho wa siku kocha anakuja, anaonekana sio kocha. Kocha akafanya sababu zote, anatoa mpaka mabeki. Leo jana mchezo huu anaenda kucheza beki. Kwa sababu gani? Kocha anahitaji matokeo, kombe uwanjani, kufanya kazi kubwa msimu mzima. Wenzetu wamebadilisha makocha watatu, lakini wanaenda kuwa bingwa. Hii ni aibu. Tumekosa CRDB Benki na hii NBC tunakosa, tumekosa shirikisho. Sasa hii tunaenda kujivunia wapi? Ndio tunabaki kwenye kauli kwamba msimu huu tulikuwa tunajenga timu. Kama tunajenga timu, mbona tumecheza finali? Kule kwa nini tucheze vizuri afu tunakuja huku nyumbani mechi kama hii, kombe uwanjani, tunatembea uwanjani. Hii ni aibu kwa wao, wametukosea sana. Tunalipa pesa zetu tunakuja uwanjani wacheza mpira huu. Kwa viongozi kwenye hili nawaomba sana viongozi wa klabu ya wenyewe kwa wenyewe wamulikiane vidole. Ukimulika mtu kidole kimoja, vinne vote vinakuja kwako. Wakishajua kwenye Simba kuna chawa huyu, watu wake hadharani watuambie, sisi tumalizane naye. Sisi ndio wanachama klabu ya Simba. Wakiona kuna kiongozi chawa, watoke hadharani, wajumbe wa bodi, watuambie fulani anatuharibia Simba yetu, sisi tumalizane nayo. Haiwezekani hawa nyuma mwiko kila siku wanaandamana, wanakubaliwa. Mechi imebadilishwa kutoka 15 kwenda 25. Hakuna sababu ya msingi pale chini, lakini leo timu inakuja uwanjani ili kumbe tuje kuzalilika. Wachukue kombe mara 4 na watu mara 5 na watufunge mechi 5. Hii aibu hii. Kombe mara 4 na mechi 5 kutufunga. Hii ni aibu kwenye taifa letu. Kwa hiyo naamini viongozi wa klabu ya Simba kwenye hili wasituone wabaya. Anajijua kwamba hayuko sahihi kwenye ndani ya Simba. Ana maslahi yake binafsi. Atupishe. Huwezi kuleta timu kama hivi, hata hiyo Ndondo Cup huwezi kuja hivi. Watu wanajiandaa saa 6 mchana wanatoa taarifa wanaleta timu. Hii aibu. Kwa hiyo tunaomba viongozi watupishe kwenye